Mchagueni John Nkuhi, mchagueni Dr. John Magufuli. Na kazi hii mliifanya, hongereni sana. Na leo katika kazi ya kuleta mapinduzi makubwa, leo ndio maana mnashuhudia umeme, leo mnashuhudia huduma za maji zinaletwa huku, mnashuhudia huduma bora za afya, mnashuhudia huduma bora za barabara, kazi inayofanywa na CCM. CCM oye!
Fanya kitu, watu wanaondolewa mizinga yao kwenye pori na kwenda kubabwira badugubani. Hakuna mtu mzinga wake utaondolewa. Hakuna mtu mzinga wake utaondolewa. Hakuna mtu mzinga wake utaondolewa. Na ili tuwasaidie wafuga nyuki wa Bukombe, tumetafuta fedha, tumeshapata fedha, tunajenga kiwanda kikubwa cha kusindika asali Bukombe. Na kiwanda hicho tayari, wala sio kwamba eti tutajenga baadaye, kimeshaanza kujengwa Ushirombo, nendeni mkaangalie. Tunataka wafuga nyuki wa Bukombe akitoka porini na asali yake, badala ya kuichemsha kwenye mapipa, apeleke kwenye kiwanda, tuchakate, tupate asali bora iliyochujwa vizuri, tupate na vifungashio vilivyoandikwa Bukombe, tusafirishe asali yetu kwenye ndege, kwa sababu ndege serikali imenunua, tupeleke kwenye nchi za nje. Wakiwa wa Marekani wanakunywa asali, wanywe asali iliyoandikwa Bukombe, na hiyo ndio itakuwa heshima yetu. Achaneni na siasa za watu wanaokuja kuambia eti wafuga nyuki watafukuzwa. Na waambieni, chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakuna mfuga nyuki hata mmoja ataondolewa mzinga wake kwenye pori. Tumeshakubaliana na serikali na manyanyaso yaliyokuwa yanafanyika tumehakikisha kwamba tunayapunguza. Hapa kulikuwa na manyanyaso mengi. Ajenda kubwa iliyokuwepo hapo wakati mimi nakuja kuomba kura hapa yalikuwa ni manyanyaso ya wananchi kwenye mapori yetu haya. Tumepambana, tumeomba serikali, baadhi ya maeneo ya mapori haya yamekatwa, yamerudishwa kwa wananchi. Tunakamilisha utaratibu, tutakuja kuambia pori gani limerudishwa kwa wananchi, wananchi wakafanya shughuli zao za kufuga, wananchi wakafanya shughuli zao za kulima. Hayo ndio maendeleo tuambie watu wetu wa Bukombe. Tuachane na kuambia watu mambo ya siasa.